Tume imebaini kuwepo kwa kundi la watu wakiwemo baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wa ngazi za juu ambao wamejipanga kuharibu taswira ya uchaguzi. Kwanza, wamejipanga kueneza taarifa za uzushi na uongo na tayari wameanza mitandaoni huko. Pili, wamejipanga kutafuta na kuweka vielelezo vya uongo na visivyo na uhalisia wakivihusisha na michakato ya uchaguzi huu kwa lengo la kuleta taharuki kwa wadau wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla. Tume imefanikiwa kunasa au kuona mojawapo ya majadiliano hayo yenye lengo baya katika grupu la wanaojiita Fichua Tanzania, ambayo wameonesha kujipanga na kukubaliana kufanya propaganda kutoa taarifa za uongo. Kwa mfano, wanasema ikibaki siku mbili watapanga propaganda za kuwa wapiga kura wapo hewa vituoni. Lengo tu ni kuvuruga uchaguzi huu ili kutimiza adhima yao wanavyosema wenyewe, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa wamejipanga kudanganya wananchi kwamba zitakapobaki siku mbili watatoa uongo mwingi kwamba kuna vituo hewa vingi na kuna wapiga kura ambao ni hewa. Na propaganda hizo zitawasaidia kwa sababu wanaona kabisa hawana cha kupoteza. Mojawapo ya mipango ya kuzusha ni wimbi linaloendelea la kudai kuwepo kwa vituo hewa. Mfano, hivi karibuni jimbo la Misungwi ambalo lina kata 27 na vituo vilivyotumika kuandikisha wapiga kura ni 291, ina vituo vya kupigia kura 549. Lakini hivi karibuni ilitokea uzushi kwa katibu mmoja hapo wa chama kimoja cha kisiasa kwamba kuna vituo 470 na kwamba si 549, kwamba kuna vituo hewa. Lakini taarifa sahihi ni hizi hapa ambazo tulisema jimbo la Misungwi lina vituo 549. Na kila kituo tumekipangia idadi ya watu watakaokwenda kupiga kura kati ya 450 hadi 500. Na hilo jimbo la wapiga kura 163,294. Baada ya kusema kwamba wana vituo wao walikuwa na vituo vyao ambavyo wanasema ni 470 wakati vituo halisi ni 549. Kwa hiyo akawa anaeneza uongo kwamba vituo hewa 70, lakini tunashukuru msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Misungwi aliweza kukanusha hilo na hakuwa na cha kusema kwa sababu ilikuwa ni uongo na uzushi. Tume inawasihi wananchi kupuuza taarifa hizo, kwani zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kama mnavyojua hata waandishi wa habari, lilifanyika kwa uwazi na wadau wa uchaguzi walishirikishwa katika hatua zote. Na nyie waandishi wa habari ni mashahidi, tumekuwa tukitoa idadi ya vituo hivyo, tumekuwa tukitoa nakala hizo kwa waandishi, kwa vyama vya siasa, na mmekuwa mkiona, lakini siku zote hizo hakukuwa na swala la vituo hewa. Sasa vyama vya siasa tayari mnavyojua vimepatiwa daftari la kudumu la wapiga kura na orodha ya vituo vya kupiga kura ni 80,155 nchi nzima kwa upande wa Tanzania bara, na upande wa Tanzania Zanzibar ni 1412. Vituo hivyo ndivyo vitakavyotumika kupiga kura siku ya uchaguzi na si vinginevyo. Masuala ya vituo hewa hayapo na tayari tumeshatoa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo ikumbukwe, vyama vya siasa vilipatiwa orodha hiyo ya wapiga kura kwa ajili ya kutafuta wadhamini kama mnavyojua katika wakati ule wa zoezi la uteuzi mikoani ili kutimiza masharti hayo, ambako wakati huo hatukuwasikia hivi vyama, hatukuvisikia vikiongelea wapiga kura hewa miongoni mwa walio wadhamini. Hili limeibuka tu, na kama tulivyonasa katika mazungumzo hayo kwamba ndani ya siku mbili wanataka waeneze huo uongo, na tayari tumeuona. Viongozi wakubwa tunaona nyie kwenye mitandao huko wana nia mbaya hao. Uzushi mwingine wenye nia ovu ya kuleta taharuki kwa wananchi katika kipindi hiki ni sehemu ya video inayoonekana kuwepo kwa gari lililobeba masanduku ya kura, huku mtu mmoja akisema haya ni mahindi, haya na nini, lakini ni uongo, na gari hiyo haionyeshi namba za gari, hazionyeshwi, ni ubavuni tu wanaongelea uongo, wanasema mahindi wakati masanduku yapo. Inaonekana ile gari ilikuwa ni miaka ya huko nyuma, na ilikuwa wakati kama mnavyojua baada ya zoezi la uchaguzi kuna kukusanya masanduku. Na kama wanasema kwamba ni kura za uongo, basi wangelifungua wakaona. Hayo ni mambo ya miaka ya nyuma kabisa. Kwa hiyo tunapaswa kujiuliza Maswali kadhaa kabla ya kuamini hicho kinachokusudiwa. Na kwa mfano, gari lilikutwa liko wapi, namba za gari, ndani ya masanduku hayo kuna nini, kama ni karatasi za kura zinawahusu wagombea gani na ziko katika hali gani. Tume inapenda kuwafahamisha wananchi kwa ujumla, masanduku hayo ambayo yanaonekana yako kwenye gari hayahusiani na uchaguzi wa mwaka huu. Hizo tu ni mbinu mbovu, na kwamba namba zilizopo kwenye masanduku hayo sisi tunazo za mwaka huu. Tunazo namba mpya za mwaka huu zitakazotumika. Kwa hiyo, kwa sababu hawakujua kwamba tuna namba za mwaka huu ndio wakaeneza uongo. Kwa hiyo ni uzushi tu. Kwa hiyo namba zilizopo kwenye masanduku hayo sio zenyewe, na masanduku ambayo yatatumika kupigia kura tumeshasambaza sasa hivi mpaka kwenye ngazi za halmashauri na bado hayajapelekwa vituoni. Na sasa hivi tunaendeleza kusambaza vifaa vingine kama karatasi za kupigia kura. Kwa hiyo hilo gari limewekwa tu ni miongoni mwa ile mipango tuliyoiona kwenye mtandao. Mpango mojawapo wa kuzusha kwamba kuna vituo hewa, mpango mwingine kuzusha kwamba kuna wapiga kura hewa, mpango mwingine wa kutumia taharuki kama hizo kwa lengo tu la kuharibu taswira ya uchaguzi huu. Labda wamejua hali inavyokwenda, sasa wanataka kuzusha tu. Tume inasikitishwa na vitendo hivyo vya uzushi na inatoa onyo kwa wale wote wanaoendelea na uzushi kwa nia ovu ya kuharibu uchaguzi, kwa sababu yote wanayoyasema ni ya uongo na tukiwaleta watashindwa kuyathibitisha, na hatua stahiki zinaweza kuchukuliwa pale tutakapoona inabidi. Hatua za kisheria, kwa sababu huo ni uchochezi unaweza kusababisha uvunjifu wa amani, kwa sababu wananchi wasiokuwa na taarifa sahihi na ambao hawafahamu vizuri na wanaamini viongozi wao hao wa kitaifa wanaweza kuamini kwamba tume, na lengo hili ni kuichafua tume tu ambayo imefanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu. Tangu uandikishaji wa wapiga kura tumekuwa tukiwashirikisha, tumeboresha taarifa, daftari limekuwa likiwekwa wazi, manunuzi ya vifaa yamefanyika kwa uwazi kwa kutumia mfumo wa TANEPS ambapo ilikuwa ni international tendering process. Lakini tumetengeneza maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, tumekuwa tukiwashirikisha. Juzi mmeona tumegawa nakala tepe ya daftari la kudumu la wapiga kura. Tumegawa, wasimamizi wa uchaguzi wanazo orodha za vituo, lakini orodha ya wapiga kura. Sasa kama mtu anasema vipo vituo hewa, basi athibitishe, kwa sababu daftari tayari tumeshasambaza, lipo kwenye kila halmashauri. Tumesikia Nyamagana mtu anasema kuna kituo hewa kimoja, tume cross check, ni uongo tu. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania kwa mara nyingine muapuze watu wa aina hii, na tume napenda kuhakikishieni kwamba imejipanga vizuri na tayari tuko kwenye dakika za mwisho, zimebakiwa siku 4, na wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, wachague viongozi wanaowataka, na maisha yataendelea kama kawaida na nchi yetu baada ya uchaguzi. Kwa mara nyingine nitumie fursa kutoa rai wananchi kupuuza taarifa kama hizo, kwani hazina nia njema katika kipindi hiki ambapo Watanzania wanajiandaa kuchagua viongozi wanaowataka. Na itakapobidi tutatumia ushahidi huo kuwachukulia hatua za kisheria kwa kutaka kuvuruga amani ya nchi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.